Hizi ni ripoti kimataifa Jumatatu ya leo. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Israel Ben Gurion ulifungwa kwa saa 2 siku ya Jumatatu asubuhi kama sehemu ya mgomo wa jumla wa nchi kushinikiza serikali kutia saini usitishaji wa vita dhidi ya Gaza ambao utawachia huru mateka wa Israel. Haya yanajiri baada ya mamia kwa maelfu ya waandamanaji kujitokeza barabarani kutaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza kufuatia kuokolewa kwa miili 6 ya mateka kutoka katika eneo hilo lenye vita. Umati wa watu unaokadiriwa na vyombo vya habari vya Israel kufikia 500,000 waliandamana mjini Jerusalem, Tel Aviv na mji mingine wakitaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel afanye zaidi kuwarudisha nyumbani mateka 101 waliosalia huko Gaza, katika theluthi moja kati yao ambao maafisa wa Israel wanakadiria kuwa wamefariki. Chama cha wafanyakazi ambacho kinawakilisha takribani ya wafanyakazi 800,000 kilisema kinalenga kuzima au kuvuruga sekta kuu za uchumi zikiwemo benki, huduma za afya na uwanja mkuu wa ndege wa nchi hiyo ili kuweka shinikizo kwa Israel dhidi ya kuachia mateka hao. Maelfu ya watu, baadhi yao wakilia, walikusanyika siku ya Jumapili usiku nje ya ofisi ya Netanyahu mjini Jerusalem, huku jamaa za mateka Tel Aviv wakiandamana wakiwa na majeneza kuashiria uhuru wao. Jukwaa la familia za mateka lilisema kifo cha mateka 6 ni matokeo ya moja kwa moja ya Netanyahu kushindwa kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwarudisha wapendwa wao nyumbani. Ofisi ya Netanyahu ilisema kuwa imezungumza na familia za mmoja wa waliouawa ambaye mwili wake ulikuwa miongoni mwa waliopatikana na kuomba msamaha na kueleza huzuni kubwa. Lakini familia nyingine za mateka zilisema wamekataa kuzungumza na Netanyahu na badala yake wanataka Waisrael wajiunge nao kwa maandamano. Waisraeli wengi wanamlaumu Netanyahu kwa kushindwa kuwarejesha mateka wakiwa hai katika makubaliano na Hamas kumaliza vita vilivyodumu ndani ya miezi 10, huku mazungumzo ya mpango kama huo yakiendelea kwa miezi kadhaa. Jeshi limesema mateka wote 6 waliuawa muda mfupi tu kabla ya kuwasili kwa jeshi la Israel. Netanyahu alisema Israel itawajibisha Hamas kwa kuwaua mateka hao kwa damu baridi na kulaumu kundi la wanamgambo kwa mazungumzo yaliyokwama, akisema yeyote anayewaua mateka hataki makubaliano, kwa mujibu wa Associated Press. Hatua ya Jumatatu itakuwa ni ya kwanza tangu shambulio la Hamas la mnamo Oktoba 7 watu kuandamana. Uwanja wa ndege wa Ben Gurion, kitovu kikuu cha usafiri wa anga cha Israel, kilifungwa saa 2 siku ya Jumatatu, wakati huduma za manispaa katika kitovu cha uchumi cha Tel Aviv pia zilikuwa zimefungwa kwa sehemu siku ya Jumatatu. Jumuiya ya wazalishaji wa Israeli ilisema inaunga mkono mgomo huo wa kuishutumu serikali kwa kushindwa katika wajibu wake wa kimaadili kuwarejesha mateka wakiwa hai. Bila kurejea kwa mateka hatutaweza kumaliza vita, hatutaweza kujirekebisha kama jamii na hatutaweza kuanza kufufua uchumi wa Israel, mkuu wa chama cha wafanyakazi wa Israel alisema. Kiongozi wa upinzani wa Israel na waziri mkuu wa zamani Yair Lapid awali aliunga mkono hatua za mgomo huo. Hadi hivi sasa watu wapo barabarani wakifanya maandamano kumtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kusitisha vita kwenye makubaliano yanayoendelea dhidi ya Gaza. Mimi ni Jina TZA.